Kwa jina naitwa Jackson Ndokugwaya, tulitoka Bujumbura, Burundi, tulikuja kwa hii tamasha ya maonyesho hapa Nyerere Square Dodoma. Ila tulikuja tuko kikundi, mimi ndio kiongozi wa hicho kikundi cha Cooperative Urumuri Bujumbura. Tulikuja na vitu vya kacha mnavyoona hapo, viti, vikapu, trei, mateo mate, vitunga, vinginevyo vyenye. Yani tulikuja hapa ajili ya kupata mwaliko, walitupa mwaliko, kutupa mwaliko, tukakuja kushiriki hii tamasha hapa. Tulikuja tuko watu wanne, tuko mwa hii tamasha. Hii kazi tuko na miaka 5 tunafanya hii kazi, alafu inavutia watu wengi. Tukileta hii kacha hapa Tanzania inavutia wote, akiona tu anatamani, ila tunaleta vitu vya maana ya kacha ya asilia, na ndio maana wanapenda sana kacha zetu. Sio mara kwanza tulisha kuja kwenye tamasha hizi, tunakujaga Sabasaba, tunakujaga Mapinduzi, Zanzibar, mahali popote tukipata tu mwaliko tunakuja. Ila yani kwetu Burundi hizi kacha hazipendewe sana kuliko kuwa huko Tanzania. Tanzania wanapenda sana vitu ya kacha, yani wakiona tu wanapenda, ila wanasema wachane na mambo ya wazungu, watumikishe vitu vya kacha ya asilia ya kwetu ya weusi. Ndio tunataka kufungua ofisi hapa Dodoma, ingine tutafungua Zanzibar na Dar es Salaam. Tukitoa hizi bidhaa zetu Burundi tukazileta huku Tanzania, yani zinavutia Watanzania. Alafu kwetu kwa hali ya kiuchumi naona kwetu hawapendi sana kuliko kuwa Tanzania. Tanzania wanapenda sana. Yani kwa seti kama hii na ikalia himo, hii seti ina viti viwili, ina stuli mbili na meza. Alafu kina kamata muda wa kutengeneza, yani naweza kamata wiki mtu kanatengeneza hii seti. Na seti ziko tofauti, inatokezea na mteja unamtengenezea na gisa anavyopenda yeye. Anasema nitengenezee seti fulani, nikifikisha tu kwake anafurahi sana, napenda. Sijawahi kuona na kataa seti anayo agiza. Yani kusema kikundi kisonge mbele inatokezana na watu. Unaweza kuwa na watu wabaya, yani habaongoze kikundi vizuri, ila unakutana anaiba, mkiingiza pesa hamzioni. Ikishakuwa hivyo sasa kikundi kinavunjika. Lakini sisi kikundi chetu tunasonga mbele vizuri, tuko Burundi, tuna vitu vyetu inatoka vizuri, tukifika huku tunauza, alafu tunaenda, tukifika kule tena tunafanya vitu tunarudi, ila kwa kikundi chetu kinasonga vizuri kabisa mbele. Na hii material inatengeneza hii kacha hii ni material ya porini, lakini na yeye hii tuko tunajitahidi kupanda. Si kikundi chetu wanaume wako 8, wanawake ni 6, na sie wote tuko wafundi, na ndio maana sasa kikundi chetu kinasonga mbele. Ila tukipata kazi hatutafute fundi wa nje, ni fundi wa ndani ndio tunapatia kazi, anakuwa kufanya kazi tunampa pesa yake. Watu nawaambia wapende hii utamaduni ya kiasilia, ni nzuri sana, inadumu kuliko kupenda ile ya wazungu. Wachane na ile ya wazungu, wapende hii yetu, ni nzuri sana na inavutia. Yani napenda kuambia Watanzania ila watunge mkono sisi Warundi wenyewe tunakuja kwa tamasha hizi. Serikali hatutegemei serikali sisi. Sisi Tunafanya hii kazi, tunakuja huku kwa nguvu zetu za kikundi, serikali hatuunge mkono, ila napenda kuambia Watanzania wajiunge, wawe imara, alafu wafanye kazi hizi sasa. Mwazi hii vyote tunatengeneza hapa hapa vipo. Kuna size table mati zinatengenezwa na vitu vya ndizi. Kuna migomba hapa yenyewe tunatengeneza na hii kacha na vingine vya porini hapo, na Watanzania wanaweza kafanya na tena wanaweza faidika juu tunaleta huku, wanavinunua wanavipenda. Sasa kwa nini Watanzania hawafanyi? Wakifanya na wao wanaweza pata pesa kama na sisi wanapata pesa hiyo. Mimi naweza bambia watunge mkono. Sisi tunafika nchi nyingine tunatangaza nchi, kusema nchi ijulikane. Hata nikuje kwenye kikundi, lakini nakuja ajili ya nchi yetu ya Burundi. Nikifika yani naonyesha ya vitu vya asili ya Burundi. Nasema serikali tuunge mkono ya kwetu Burundi. Tunashukuru sana Watanzania, wanatupokea vizuri kwa wema wao. Tunaomba wao wanatupatia mwaliko, alafu tunakuja sana kwa tamasha kama hizi. Turabashimiye cyane Abatanzania babandanye kudufata munda, ama tugiranire ubucuti, imigenderanire nk'uko byari bisanzwe. Uburundi na Tanzania turi bamwe.